Ona mtu na wifi yake wamenuniana. Ha!
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wamegombana, wanachambana, wanatukanana. Haya ya kazi gani kulogana na mke mwenzio? Inahusu? Tafuta bodaboda yako dada. Dada nakwambia unaingia kwenye ukewenzo tena, nataka nimkomeshe yule Mwafula. Wewe kumkomesha mke mkubwa utaweza? Mke mkubwa ni mkubwa tu shoga yangu. We mdogo ukiingia tena kwenye ndoa utulizane, uwe na heshima, uwe na stara. Mume hajakuoa ili ukamtese mke wake. Sijui tunaelewana hapo. Mume amekuoa ili ukamsaidia majukumu mke mkubwa. Mume hajakuoa tena kwambia ushaolewa tena, mimi ndo bi mdogo nakwambia nataka kunyenyekewa, mashtatiti, masijui manini. Jamani inahusu? Eh? Inahusu shoga yangu haihusu. Umeolewa mke mdogo, ukae kwa heshima kwa sababu dini imesema, mwanaume anataka kuoa wanawake wanne. Wanawake tupo wengi, tustirike jamani. Maana hivi tukiwa mtu sijui akiwa mwanamke mmoja sio tutaenda wapi? Inabidi tusaidiane. Tena wewe dada ndio umeshapata hiyo riski ya kuolewa mke wa pili, nenda kwenye ndoa ya watu ukatulie. So unaenda kwenye ndoa ya watu tena nakwambia wewe ndo wewe, wewe ndo malaika wa heri, wewe ndo malaika wa sheri, mwenzako akilala tena nawaza mwe kesho sijui kuna lipi jipya. Jamani, mara kwa waganga kukimbizana kupu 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 kupu. Usikae, usile, usioge, usipendeze, usipake losheni ukang'aa. Tena mume kwa 7,000 ya kula hapo na sasa hapo usiku akirudi nampikia dagaa 5,000 naweka. Jamani. Hey, aha, Uswahili tunaona tunatamba nao, na mimi hapa Singomaza nipo live. Na tunatamba na tunatamba haswa jamani. Sasa tukiachana na yote, kuna jambo limetokea hapa wiki iliyopita ambao leo Jumatatu. Hiyo siku ilikuwa Ijumaa hiyo, nakumbuka, kumbukumbu zangu sijapotea. Tarehe 7 Tanzania nzima ilisimama kwanza, nitikisika hivi afu ikasimama pa. Oya, Tanzania imesimama kwa masaa 3 kwamba tunajiuliza kweli kweli, ukikaa huku tena kweli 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 kweli, mwisho wa siku tukajua ha, kumbe kweli jamani, kaka yetu Juma Jux kafanya tukio ambalo hakuna Mtanzania yoyote aliwahi kuwaza kiukweli. Kwa sababu ukifuatilia historia ya Juma, kaanzia mahusiano yake yote ya Vanessa Mdee alivyoachwa, akawa na watu wengine mara Uda mara nani, tukasema kaka tena kuoa hapa ataendelea kuchezea tu, mara matangazo mara nini, kuoa mwanamke wake ndio alikuwa yule Vanessa jamani. Lakini kaka katujibu, katuacha midomo wazi. Hey, jamani, katika watu waliombuka na mimi nimeumbuka, naona aibu. Jamani, naona aibu mie, sura yangu naiweka wapi katika watu waliokuwa wanakaa majumbani vibarazani kuongea kuhusu Juma Jux, na mimi nilikuwepo jamani. Hey, tunajijua wambea. Unajua Uswahili ndo wetu. Hey, likitoka jambo la heri sisi tunasema kalogwa yule. So akili yake. Mwanamke ana hela. Jamani, Jux katufumba midomo. Jux katuzalilisha. Ila mimi hapa sasa hivi nishama kwenye umbea. Mimi sasa hivi nimeenda kwa Jux. Mimi nipo kwa Jux. Kaka yetu Jux katoka hapa kapanda ndege mpaka Nigeria. Oya, kaenda Nigeria. Na huko Nigeria alipoenda sio kwamba kaenda kukaa au kufanya video. Jux jamani, tarehe 7 Ijumaa amefanya nusu ya dini. Najua kuna watu hapo watakaa na kwamba ndoa za uji zile, ndoa za uji anataka kufunga. Jamani, Jux hataki kufunga, yani hajaoa kwa ajili ya kufunga. Jux kaona umri umeenda na mmezidi kumsema, kaamua aoe, afungishe watu midomo. Jux kaoa jamani, mashallah, mke wake mzuri, so haba. Kaka kachagua. Nimeona kwenye mitandao kila ukipita TikTok wapi unamkuta kaka na mke wake. Mashallah jamani, wifi mzuri, wifi wa dunia. Japo kuna mtu hapa pembeni ananiambia Tifa, mbona kama inasemekana Jux kaenda kuoa tu kwa ajili ya kufuata hela za mwanamke. Jamani, uongo. Huyo mwanamke ana hela kumzidi Jux. Jux kaamua kuoa, kaamua kutulia. Hajataka sijui mtu anaenda kushindania tuzo gani ndo akapita maarufu aka.
Jux mwenyewe alivyojiamua zake sasa hivi nataka kuoa, akatafuta mwanamke wake mwenyewe, mashallah akamuoa, kasema hapa sitaki Tanzania. Tanzania maana mmezidi kiki. Tanzania tunapenda kiki hatari. Tanzania mtu ataweza kukuoa leo nakwambia miezi mitatu anakupa talaka mwenyewe, dada nenda. Talaka tena nginja nginja nakwambia. Talaka nginja nginja nakwambia na mabegi yako. Yaani Tanzania watu wanataka sifa kwamba kaolewa na msanii mkubwa, hataki kudumu, aachike ili akiachika awe atrendi kwenye mitandao. Tanzania ndio jinsi tulivyo. Lakini Jux kasema nataka nimuoe mwenzangu wa maisha, tukae, tuzae na watoto, tufanye maisha. Kaenda zake Nigeria kakangu Juma. Kaoa, tena kaoa mwanamke Mnigeria, sio Mswahili, maana sisi Waswahili tunajijua. Kila siku tungono tunaenda kwa waganga. Kila siku sasa ushaolewa, riziki umepata, tulia. Hapana. Nakwambia mtu kwa mganga huyu, kwa mganga huyu, mara ameenda sijui kwenye pati ya Zuchu, ameonekana na miela, sijui ameonekana amevaa nini, mara ingie bifu sijui na wanawake zake wa Jux wa zamani. Jux kasema aka napanda ndege, ndege shilingi ngapi? Kapanda ndege huyo Nigeria, kaoa siku ya Ijumaa tarehe 7. Kaka Juma, popote ulipo, Mwenyezi Mungu akuongozee. Ndoa yenu hiyo ya heri, mpate watoto kaza na kaza na kaza. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Wale wanaopiga simu saa 8 za usiku wasikupigie simu wakaja kugombanisha na wifi yetu jamani. Na walosema huwezi kuoa, wewe kwa Vanessa ndo kila kitu. Leo hii umeoa Vanessa na maisha yake, na umeoa na maisha yako. Sasa hivi umewapiga watu kitu kizito. Nakwambia watu wakiingia kwenye mitandao waamini ni yeye. Ni yeye. Au Jux katumwa tu akaoe afu kuna mtu mwingine. Lakini jamani habari ndo hiyo. Mimi ndo nawapa habari. Jux kaoa na yupo vizuri. Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea wenyewe wanasema gani Moni? Jux yupo kwenye honeymoon tena nzito. Na hatukuishia hapo katika jicho letu BLG Media, hatukuishia hapo, tukatazama pale kwenye ndoa pale. Watu walipendeza mashallah. Kanzu zilinyooshwa, kanzu zimekaa. Nikaona Ommy Dimpoz pale kavaa kanzu, kasema Mungu wangu, hao Ommy Dimpoz ndo anaenda kuoa. Pembeni hapa nikamwona kaka yetu Diamond na Zuchu. Hii nikasema nao wapo. Diamond kavaa, nakwambia katoka. Nikasema huyu ndo naye kaka ndo anaoa hii, ili kama surprise tu anatufanyia Jux anaoa, kumbe anaoa yeye. Lakini mwisho wa siku, mwisho wa shughuli tukaja kuona kwamba kaka haoi. Kaka bado anatuacha sisi kwenye maswali na maombi yetu ambayo tunamwombea kila siku. Mungu Baba, kaka muoe Zuchu. Mungu Baba hataki kutujibia maombi yetu kaka yetu Diamond, kaka yetu Nasibu. Lakini bila kuishia hapo, mimi hapa Nasibu mdogo wako, jina la mwanao lomzaa mwenyewe, mimi naomba leo kesho, sio tu mna kila siku mnaenda kwenye shughuli za watu, kaka unatunza ila tunaziona, mnavaa mnapendeza, nakwambia mnapendeza. Zuchu kapendeza mashallah, Mzanzibari yule Mbemba kapendeza, Kama kaka mpaka sasa hivi mna miaka mingi sasa hivi, unajua watu washaongea huko, nyota sijui ya Diamond ipo kwa Zuchu sijui nini, lakini mwisho wa siku wenyewe mnayafumba macho, mnaendelea kuishi. Mara kaka sijui kaenda Nigeria na mwanamke, mara sijui nini, lakini bado wenyewe mnaendelea kuishi jamani. Basi ifike hatua na nyie mfunge ndoa kaka jamani. Hivi kaka nakupigia hadi magoti kaka. Kaka Nasibu Diamond, popote ulipo, ukisikia ukiniona, Naomba muoane. Nasibu na Zuhura, Zuchu muoane jamani. Mnaenda kwenye ndoa za watu mnapendeza, mnang'aa kama vile. Naomba muoane jamani kaka, tunaomba jamani, Ramadhani inakuja na nyie mfunge ndoa. Hata kama mfunga kimya kimya, mtu nyamazishe sisi midomo. Unajua tu tunakaa Zuchu, Diamond hawezi kuoa yule. Hawezi kuoa, hawezi kuoa. Kaka wewe kuoa unaweza. Unaweza vizuri kuoa. Kwa sisi tunaomba uoe kaka, tunaomba jamani, tunaomba kaka uoe. Na kaka mwaka huu tunaomba uoe. Dua yangu nahisi kaka utakuwa umenikubalia. Haya jamani, ndio Uswahilini kwetu tupo hivyo, na leo ndo nilichokuwa nimekuletea. Ndio iko.
Ndoa ya Juma Jux na mtaona baada, yani kuna baadhi ya matukio mtayaona hapo. Watu wamevaa kanzu zimenyoshwa pasi, zimenyooka, watu wamependeza, watu wamemwaga hela. Mjini usiseme hatuna hela, sema sina hela, utajua mwenyewe na umaskini wako, lakini kuna watu wanaishi wewe. We, watu wanaishi jamani, tuacheni tu masiara. Watu wanaishi. Kwanza nimeona zile hela zinavyotunzwa. Kama angalia, hii nyie, hizi hela zote watu wanamiliki. Lakini wenzetu ndo wanamiliki, alafu sisi wengine hatumiliki.